Mambo vipi? Januari imeanza hii, hatujaonana tangu mwaka jana 2025. Mara mwisho tumeonana uwanjani, mambo yanaendaje?
Kama kawa fresh mwaka huu, mwaka fulani nimebadilika, si unajua?
Laki.
Nimekuwa gaidi. Nimekuwa gaidi sana, unaona bana?
Gaidi sana.
Sana, umeona bana? So mwaka huu tunamshukuru Mungu, tuna push.
Wanaandika habari, wanaandika umbea.
Yeah.
Bana, kutoka kwenye uchambuzi wa mchongo sasa hivi tunaona unazifanya hizi, umeingia kwenye tasnia ya uchekeshaji. Pengine ni engo ambayo ulikuwa unajitafutia kule kwenye uchambuzi wa mchongo, na sasa umetuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa cha upande wa pili ambacho sisi tulikuwa tukifahamu.
Ni tobo, alafu pia ule uchambuzi wa mchongo upo, na sema tu kuna mambo fulani hivi nje
Hayajakaa sawa.
ya uwezo wangu mimi hayajakaa sawa, lakini mwaka si umeanza, Januari tutarudi tena.
Ndo Januari.
Lakini pia tuseme kwamba
Na uwezo wake una ndani, ana uwezo wake una ndani na nje.
uchambuzi wa mchongo sio kujitafuta. Ile ni content ambayo mpaka sasa hivi inaishi, si unanielewa, na watu bado wanahitaji.
Inaishi, yes.
Sinaona comment watu na wanasema watu na ile vipi, ma DM kibao watu wanataka uchambuzi wa mchongo. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa tobo la kujitafutia. Si umeona bwana? Yeah. Baba mwenye nyumba ndo tobo la kujitafutia.
We Januari huwa unaiandaa vipi au unajiandaa vipi kukabiliana na mwezi huu?
Unajua Januari sio mwezi mgumu. Sema tu watu tumekalili. Unajua hicho?
Sio mwezi mgumu, weka sawa.
Yeah. Kwa sababu mtu anaweza kusema Januari imekuwa ngumu kwa wakati hadi Disemba alikuwa hana hela. Umeelewa? Kwa hiyo niseme kwamba mi Januari nimejipanga kama miezi mingine tu. Nitasurvive nao hivyo hivyo, si umeelewa? Watu wanasema Januari ni ngumu kwa sababu watu wengi wanakuwa wameenda makwao, wametumia pesa. Kwa hiyo wakija mjini wanazibana zile fursa. Wanataka wa compensate zile pesa walizotumia likizo, si unajua? Kwa ndio maana tunaona Januari ni ngumu. Kwangu mimi Januari niseme mimi sijajipanga bwana. Vovote tu mimi naishi. Yaani si unajua mimi naishi. Yeah, kwa hiyo Januari hainitishi wala nini. Mimi nasubiria mwezi April. Mimi April ndo waga inanitisha.
Kwa nini mwezi wa Aprili, kwa maana mwezi wa 4, kipi ambacho huwa kinakustajabisha kwenye mwezi huo?
Ule ina sikukuu karibia kama ngapi zimepangana pale. Kuna Easter, kuna Maulidi. Kwa hiyo kuna sikukuu nyingi sana. Kwa hiyo mimi ndo mpaka kuna siku ya wajinga. Kwa hiyo mimi ndo waga najipanga sana na huo mwezi.
Kuangalia namna unaweza kuepukana na hiyo siku ya wajinga.
Naam, naam. Nisije kuwa mjinga pia. Umeona? Ila Black kaeni naye vizuri, anatumia hela vibaya.
Anatumia hela vibaya.
Black kati ya comedian anatumia hela vibaya ni Black, Mr Black. Oh, anatumia hela vibaya huyo jamaa.
Hela shilingi ngapi sasa?
Eh? Nani?
Hela shilingi ngapi?
Ah, sasa hatuwezi kutaja.
Eti hebu ngoja kwanza.
Mrs.
Ngoja kwanza.
Ukitumia
Mimi nataka nieleke sawa sawa. Kwa nini watu wananiambia mimi natumia hela vibaya? Wewe mimi sina hela, lakini kiukweli kuna vitu vingine hatuwezi kubana jamani. Hatuwezi kubana kabisa kabisa kabisa.
Kama vipi vitu?
Can you imagine? Mimi kwa siku naweza nikala 7,000 8,000. Hivi kweli hiko ni kitu cha kumsema mtu kweli? Una 400,000 500,000 ndani.
Kuanzia asubuhi mpaka jua linapo.
Hata ukila mara moja nampenda sana yule mwanamke.
Baba mwenye nyumba umesikia?
Basi tu kuna siku ipo siku.
mama mwenye nyumba yule.
Mimi nampenda sasa, kwani si mtu nampenda mtu mshabiki yake.
Mama mwenye
Umeona sasa? Sasa eti mtu ananiambia mimi natumia hela vibaya, wakati mimi na balance yangu vizuri tu, nasema kabisa jamani, katika 500,000 hii ninayopata, 400,000 naweka pembeni, laki natumia.
400,000.
Sasa katika laki kutumia eti wiki moja au siku mbili, siku tatu, eti ndio mtu anatumia hela vibaya. Kama mtu unapata hela usitumie, usiishi maisha mazuri jamani. Huo ubaili umetokea wapi mdogo wangu? Eh?
We kwenye bajeti ya 100,000 unaweza kuitumia ndani ya siku ngapi?
Siku laki siku haitoboi.
Laki siku moja haitoshi.
Siku haitoboi. Labda kama umeshinda ndani unakula chips fresh. Ila ukitoka kidogo tu laki imesha.
Laki imeisha.
Na mwaka huu na Black tumepanga kila mtu anunue gari. Si ya tumesave sasa, hela zimetosha.
2024 inabidi mnunue gari.
Tununue gari
Na sio
kwa sababu muda gari, si umeelewa, muda wa kubengbengi.
mnunue gari, sio mnunue IST.
Muona meneja kanunua pikipiki,
Hapa lakini sio mbaya.
Hii sio kuongea.
anatusave sana, si umeelewa?
Hii ni kwa ajili ya kuchipuka.
Anatupiga bei za mafuta huyu.
Hii ni kwa ajili ya kuchipuka.
Kuchipuka wapi sasa tena?
Si faster faster mara leo tumeitwa sijui tumeenda pale wapi pale panaitwa Ikulu, bodi ya filamu, tukiitwa na mama Ikulu chap, kwa sababu mama anaenda kwa time.
Tunaenda bodi ya nani sasa hivi? Bodi ya filamu.
Na sisi wasanii tunachelewa kulala, tujui tunalala kila siku, tunalala kesho.
Amna, sio mama, kuna kesi yetu. Baadaye tutaisema. Tuondoke.
Bana, la mwisho la kumalizia. 2023 umekuwa ni mwaka wa aina gani? Ni kipi ulichokifanya kimekustajabisha au kimeenda beyond na vile wewe ulivyokuwa?
Ule mwaka sitausahau kwa kweli. Kwanza umekuwa mwaka ambao nahisi ndo mwaka ambao nimeshika pesa. Yaani kwa mara ya kwanza mimi ndo nashika pesa yangu
2023
Kila comedian
milioni. Sasa mimi nimeshika hela nyingi kwa mpigo.
hapana, kila comedian.
milioni ngapi umezishika hapo?
Kwa ghafla ile.
Kwa mara moja ile pa.
Papa.
Hela za nini?
Sasa nikihitaji hapo, unajua watu wako aina mbili.
Umetaja milioni sasa
Hela za matangazo ya nguvu za kiume.
Naweza nikataja watu nikawakatisha tamaa, si unajua?
Kwa nini? Hamna, una inspire zaidi Gaslay, una inspire zaidi.
Na wa inspire. Na mimi kwa mara ya kwanza nimeshika ilikuwa milioni 12.
Milioni 12.
Kwa mara ya kwanza kabisa nashika hela. Yaani kuishika hela kwa milioni 12 ya kwangu.
Wewe kuniambia.
Ndo mniroge. Comedian wanaroga, mniroge.
Hiyo milioni 12 mbona kama ametupiga?
Shuka, shuka, shuka bwana.
Ashuke kwanza.
Sasa matumizi mabaya ya pesa. Ndio maana mwaka sitausahau.
Shuka. Shuka bwana.
Nimeshika hiyo pesa, nimetumia vibaya.
Wewe shuka bwana.
Kati ya mwaka nimetumia hela vibaya, ni mwaka huo pia.
Hem, shuka bwana.
2023.
Kumbe una milioni 12 tunapata tabu, hem shuka bwana.
Milioni 12. Meneja anatumia bodaboda.
Sio boda boda, sina hata sukari ndani.
Sasa mameneja ni wanyonyaji.
Wewe shuka bwana.
Yaani kati ya watu wanyonyaji ni hawa jamaa.
Kunyonya unavinyonyeleo.
Sasa anaweza akapata deal sawa la milioni 3.
Kuna vya kunyonyea tukunyonya.
Akaja kukwambia huyo jamaa kalialia sana milioni 1.
Zile nyingine anaweka mfukoni.
Mameneja matapeli, Black anawajua.
Black, unahitaji meneja kwenye kazi zako?
Hapana, simshauri.
Kwa naita ni sasa sina waabudu.
Si huyo hapa.
Nani? Ngosha niache kwa ni msanii mwenzangu.
Wewe
Kila mtu anataka awe maarufu.
Kumbe.
meneja anataka maarufu.
Sasa tukikutana katikati,
Meneja anataka kuwa maarufu kuliko msanii.
Meneja anataka awe maarufu zaidi ya msanii.
meneja ataniambia kwanza nipe akaunti yako niishike.
Meneja analinda brand.
Kwa sababu meneja sasa mwisho wa siku
Ah, mimi sio meneja wa kushika akaunti.
Gaslay, ikiwa umezungumzia vizuri mwaka 2023, 24 umejipanga vipi? Kwa sababu ndo kwanza Januari. Kama ulifikia malengo kiasi fulani, basi huyu utakuwa umeweka zaidi ya pale ambapo ulifikia kwa mwaka 2023.
Sana. Huu huwezi amini, huu mwaka una siku 3. Yaani huu mwaka 2000 na una siku 3.
Mwaka 24.
Mimi nahisi kama sasa hivi ni mwezi wa 9, naona kama nimeshachelewa tayari. Kwa sababu kuna vitu tarehe 3 leo, si tarehe 4, tarehe 3.
Tarehe leo tarehe 3.
Yaani kuna mipango ambayo nimeipanga.
nishaondoka tayari, nishavurugika, ushachanganyikiwa, huko sawa.
Yaani naona kama mwaka umeshanikimbia tayari. Yaani nataka nifanye mambo makubwa sana mwaka huu.
Haya.
Huyu vipi huyu? Umeona bwana?
Milioni 12.
Kwa mimi kusema kweli mwaka huu nimejipanga kufanya vitu vikubwa sana.
Sijui yuko wapi.
Akanirudishia.
Ni moja ya mwaka ambao
Ni kuishika sio kuitumia.
Ah, basi swali lilikuwa hajaelewa.
kwanza wa wachambuzi wa mchongo, sawa, tunarudi kitofauti.
Ni kushika.
Ndio maana tuko kimya kidogo na tunawaita waandishi wa habari, kuna utofauti fulani hivi tunaurudisha kwa sababu sasa hivi tunataka tupeleke level kubwa.
Kimya kidogo kimetawala.
Zamani wale tunajitafuta, tumeshajipata.
Imepokelewa kwa mtazamo chanya zaidi. Kipi ambacho
Chanya, tena chanya hasa
kipi kinakuwa kama deni kwenu kwa iko kikubwa ambacho umesema? Unajua shida sio kuanza, shida kuendeleza kile ambacho umeanza kukifanya.
Yeah. Deni ni kwamba bwana sisi unajua sisi tunadili na sports kwenye michezo, si ndio?
Kwa nini unasema nimekusahau?
Kwa hiyo vitu vingi sana vinatudai kwenye michezo, kwenye engo ya comedy. Umeona, ambapo kuna segment tumeziongezea, kwa hiyo tunakiweka kama kipindi official kabisa ambacho kinakuwa na muda fulani. Kwa hiyo ndio maana tumekaa kimya kidogo kwa sababu kuna vifaa ndo vinaingia Januari. Unajua vifaa vinavyotoka kwa wenzetu tofauti kidogo na kuagiza Kariakoo.
Vinakuwa na mchakato kidogo.
Hivi na mchakato kidogo. Kwa hiyo vikishafika tu Januari hii katikati hapa tunaingia mtaani. Na hisi watu ambao watakuwa wamemiss uchambuzi wa mchongo tutaufanya zaidi ya vile ambavyo wanatujua kwa upande wa uchambuzi wa mchongo. Lakini pia kwangu mimi mwaka huu nimejipanga sasa nifanye kazi ambazo ni kubwa sana. Mr. Black ni mwanangu sana, ni kati ya masera.
Tunaona kwenye baadhi ya klipu mkiwa wote.
Yeah. Sio baadhi ya clip tu. Unaweza ukashoot clip na mtu afu sio mwana wala nini. Si unajua?
Ni mshikaji.
Ni mshikaji tu. Unajua kuna mwana, kuna mwana na
Mkutana naye ukitaka mspend.
Na mshikaji.
mshikaji. Yeah, so umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo Black ni familia yangu kabisa, tuna discuss vitu vingi. Kwa hiyo mwaka huu ukiona tumetulia kidogo na Mr. Black tunakuja na mabomu. Yeah, kwa hiyo kwenye sanaa tunafanya vitu vikubwa sana. Yeah, niseme tu hivyo.
Sanaa inakudai nini wewe kama Ganslay?
Sanaa, wasanii wengi au comedians wengi sanaa tunaidai.
Kwa sababu unaweza ukawa huko maarufu na nini una jina, lakini maokoto hamna, maisha ya shida,
Maokoto hamna.
Magumu.
maisha magumu na bado ni magumu, unalia mtandaoni, unachangisha watu.
Unalia mtandaoni.
So umeelewa? Kwa hiyo sanaa tunaidai kwanza, afu yenyewe ndio tudai sisi. Kwa vile tulivyovifanya sisi vikubwa, watu tunawafurahisha, watu tunatoa stress, bado hawajatupa chochote.
Haijatupa chochote.
Samahani mwandishi, unaelezea series tunawahi.
Tuondoke.
Mna wapi?
Sasa bodi ya
Au unaeleza maisha
Hawa wana kesi kubwa.
filamu. Bodi ya filamu.
Yaani hawa. We, hebu ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, bodi ya filamu kuna issue gani?
Bwana, simu zikipigwa za wakubwa, nenda kawasikilize.
kuna filamu na bodi. Kuna filamu.
Mmepigiwa simu kumbe. Kuna wito mnauitikia.
Sijajua tumewakosea nini, lakini mimi na
Hawa wana clip za dakika 6, sawa? Ngoja
Ngoja kwanza, ngoja
uhakika,
niongee mimi.
msaidie kabla hawajaondoka.
Ngoja niongee, sawa?
Hawana script.
Mimi na uhakika.
Wana clip za dakika 6, sawa?
Script haijakaguliwa.
Hazina script. Clip zao zinakatisha tamaa wanachuo.
Wewe hapana.
Ah!
Hatujaitiwa hicho.
Mabegi ya shule au? Sasa hilo mbona kama Mr. Black yupo?
Amna, unajua Black ni mchonganishi.
Tunakatisha tamaa wanafunzi.
Ni simu bwana, tumepigiwa simu na bodi.
Bodi ya elimu imekaa, imeona sasa
Mara ya kwanza nilipigiwa sikwenda, ya pili nimepigiwa, imeona tu niende.
Bodi elimu imekaa imeangalia, inamuuliza
Huenda kuna naweza nikazua
Kuna jambo
fighter ni nani?
mambo makubwa sana.
mengi.
Unajua wale ndo wakubwa wetu wale. Ya kwa hapa tunaenda bodi ya filamu post.
Ai, fighter ndo anakatisha tamaa wanafunzi.
Hatujui nini lakini ambacho wametuitia.
kule kuna bodi afu kuna filamu.
Na hisi tukitoka kule tutaelewa ni nini walikuwa wanataka tufike.
Naenda kuangalia filamu
Yeah.
Basi mimi ukitoka pale simu itaita
zilizotoka.
Na basi haina shida.
Tunaenda bodi ya filamu.
ili tujue kile ambacho kitajiri.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Hawezi jua labda tunaenda kuangalia filamu.
Ila na uhakika kama ni makosa huyo atafuata kuitwa.
Ana clip za dakika 38.
Aliyetoa idea ya chuo kwamba huyu anasema yeye amesoma ana GPA ya 4 alikuwa ni nani?
Huyo alinishawishi vibaya.
Sipo.
Black.
Wewe ulisema upo mwaka wa kwanza.
ID anamiliki nani? ID anamiliki nani? Jamani mimi GPA si nimekwambia mimi nimefeli form 4.
Anamiliki nani? Mimi huyu alienda tofauti na idea.
GPA najua wapi?
Alienda tofauti na idea.
Ai, GPA unafikiri ni ya GPA.
Amenisababishia majanga.
Mimi najuaga GPA ya 4 mtu ndo kafeli.
Na naenda kukutaja.